Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni imeshindwa kusikiliza kesi ya jaribio la utekaji inayokabili watu sita dhidi ya mfanyabiashara Deogratias Tarimo baada ya upande wa mashtaka kusema hoja za awali bado hazijawa tayari. Kesi hiyo imeitishwa leo kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Ramadhani Rugemalira. Wakili wa serikali Daisy Makakala ameiambia mahakama kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hoja za awali, lakini bado hazijawa tayari, hivyo anaomba kesi hiyo ihairishwe hadi tarehe nyingine. Hata hivyo, upande wa utetezi umeomba mahakama itoe amri kwa upande wa jamhuri ya kwamba wapatiwe hati ya mashtaka na maelezo ya awali, ambapo hakimu Rugemalira alikubaliana na ombi hilo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 9 mwaka 2025, huku akisema dhamana zinaendelea kama kawaida kwa washtakiwa hao. Washtakiwa hao sita ni Bato Bahati Tweve, Nelson Elmusa, Anita Alfred Temba, Isaac Mwaifuani, Frederick Juma Msatu na Benki Daniel Mwakalibela. Inadaiwa Novemba 11 mwaka 2024 katika eneo la Kiluvya madukani Ling'wenye katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao wote kwa pamoja walijaribu kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo kinyume na sheria. Naitwa Grace Kuni, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.